Ni wazi kuwa upo mzima wa afya na upo tayari kabisa kusikiliza habari zetu zile ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, msikilizaji, ikiwa ni siku ya Jumatano ya tariki 17 Juni mwaka 2026. Hizi hapa habari zetu kutoka kwenye uwanja wa mapambano ambazo zinakujia kila kuchako leo na ni habari za uhakika kabisa. Ikiwa ndo kwanza unakuja kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment habari hizi ili uwe wa kwanza kuzipata, lakini pia utakuwa umefanya jambo la maana sana, maana utakuwa umetupongeza na kutupa nguvu kwa kile ambacho tunachokuletea kila kuchako leo. Leo hii tutatuhama mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambako vita visivyoisha vinaendelea kushamiri, huko habari zikiwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mitaani. Miongoni mwa yale tuliyokuandalia siku ya leo, msikilizaji, ni pamoja na habari kutoka huko milimani mirefu ya tarafa la Fizi, hususan huko Minembwe ambako hali ya usalama yaendelea kuzorota, huku vijana wa Wazalendo pamoja na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia wa Kongo FARDC wakiendelea kupigana vikali dhidi ya miungano ya AFC M23 pamoja na washirika wake mkiwemo Red Tabara, Twirwaneho pamoja na Gumino. Kwa kufuatilia habari hizi za huko Minembwe, kufuatana na uwingi wa habari kutoka sehemu hiyo ya vita ambayo ni ya kimkakati, Kwetu News 24 ilizungumza naye Papi Carlos ambaye ni rais wa chama cha CPDC chake General Medi akiwa kwenye nanda za juu za tarafa la Fizi maeneo ya huko Lulenge, lakini kwa sasa wakiwa wanakita makambi yao huko Kashasha kwa ajili ya kuweza kukabiliana na adui. Alieleza jinsi hali ilivyo kwa sasa, huku akiwaomba vijana wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hususan mashariki mwake kuweza kujiunga pamoja nao kwa ajili ya kuchapa adui anayeendelea kukosesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu hapa Papi Carlos akizungumza na Kwetu News 24, tumsikilize.
Mie mwenye kuongea hapa ni Maître Papi Carlos, président national wa CPDC yenye kuongozwa na General Medi mu axe opérationnel ya Lulenge bare Minembwe.
Ndio, kwa sasa unapatikana eneo gani?
Bo, kupitia habari yenye iko kule, unajua hizi masiku zote kule huwa unapitikana mapambano kati ya waasi wetu wa nchi yetu ya Kongo AFC bare M23, Red Tabara na Gumino na Twirwaneho na FNL kule kwenye vilima virefu vya tarafa la Fizi na Mwenga. Hizi siku zote kule kunaendelea mapambano. Inaona wa vijana wako déterminés juu ya kulibérer zone zote zenye ziko occupées na waasi yao, kwa sababu waasi après retrait yao mu ville ya Uvira wako wanatafuta kujipenyeza juu ya kutafuta direction vers Kindu. Wa vijana wako déterminés ya kubarrer zile zote processus zenye ennemi yako nataka kuutiliser mwa ile terrain.
Habari gani ya motomoto ambayo unayo ya kueleza watu kupitia vyombo vya habari?
Kenye tunaweza waomba ninyi saa vile watangazaji, kenye tunawasihi kusema kwamba muendelee kutusaidia kupasha hizi habari, kwa sababu mapambano ianze fanyika na jeshi letu la FARDC pamoja na wazalendo kwenye plateau zetu huko, tulikuwa tunakosa ile ma moyen de communication pour que tuinforme na watu wawe na habari yenye kuwa fiable par rapport ya vita yenye inafanyika Minembwe, Kawela, Rurambo, tout ça, tout ça, et d'autres villages. Alors c'est par manque de connexion, mais kwa sasa tunabahatika kupata habari nzuri za vita yenye kupita kule. Vraiment vijana wako bien organisés, wako déterminés juu ya kubarrer plan B ya ennemi yenye hapa na plan.
Kwa sasa unapatikana sehemu gani, mzee?
Kwa sasa mimi mwenye kuongea napatikana kwenye wanaita Kashasha ndani ya sekta ya Lulenge karibu na état-major ya Jeremia Kamugogo. Na hii leo hivi kwanza niko naongea hapa hapa Kenzer, kuna mabao ambayo yameripotiwa tena na wazalendo wenye kuongozwa na Medi kwenye kijiji cha Bangele na Mbogamo na Ruvaa, sababu wakati moto ilikuwa mingi ndani ya vijiji vya Minembwe, Kalingi, Kakenge, Irundu. Adui akakuwa sana toka ndani ya Madegu Center, akakuwa sana jielekeza mangambo za Kawela, ila wa vijana wanaendelea kumshambulia. Lengo ni kulibérer kila kijiji chote ambacho enemy anadhibiti.
Kabla ya kuingia kwa undani kabisa pale ambapo umegusia, unajua vizuri kama kuna habari nyingi sana ambazo zinazagaa, watu wakiwa na wasiwasi kuhusu kijiji cha Minembwe. Wapatie ukweli, kwa sababu najua ulipo pale Kashasha na Minembwe.
Bwana mtangazaji, ijapokuwa mahali kwenye nipo hatuna connexion kwa sasa hatujaingia, ila tuko na espoir kama tutaingia. Tuna dhibiti vijiji ambavyo vikiwa karibu na Minembwe, Kalingi, Irundu, Kawela na ingine mavilaji zenye kuwa karibu na Minembwe Center, yani Madegu, ila Madegu hatujaingia. Na kenye tunaambia population ni kusema kwamba Madegu tutaingia kwa sababu wa vijana wako bien organisés, wako déterminés juu ya kulibérer kila zone yoyote yenye adui anaishikilia. Na inapaswa ambia wenzetu wazalendo wenye kuwa Uvira wajikaze, watoke ndani ya mavilles, wapande kwenye vilima virefu, kwa sababu wakishabakilia ile madistraction yenye wako wanaikalia mu mavilles ile tunatuletea charge sana huku kwenye tunafanya operation mu vilima virefu vya tarafa la Fizi na tarafa la Uvira Mwenga. Na ndio maana tulikuwa tunapenda wenzetu wajikaze nao wafunge hii mamilima pour que adui asikuwa toka kule kwenye anatoka Makaziba, Bukavu, Makatota akarenforcer mwenzake huku Minembwe. Wenzetu wakishafanza ile kazi, j'espère que vraiment Minembwe tutaingia mule na vendredi tutakunywa msululu msoko ya Madegu pabiziba siku ya tano.
Ina maana kwamba bado adui inaonekana maeneo ya Kiziba pale pamoja na Madegu Center.
Adui angali Madegu Center, adui ako Madegu Center, ila tunazunguka vijiji village zenye kuwa kana Minembwe zote, ni hapo kwenye wazalendo wako na jeshi letu la FARDC. Vraiment kazi ni sambamba, ila kingine kenye mimi napaswa omba gouvernement yetu watikasi wa renforcer zingine matroupes zije zisaidiane na wazalendo, juu unajua kuna ligne de front yenye hazina mo appui fulani ya FARDC. Si hatuna besoin ya mafuta, souci yetu kwanza tupate hata ile msaada ya gouvernement ije tusaidiane. Juu kisha sema niangalie hizi malignes de front zenye niko naongelea hapa zenye ziliendelea kufanya mashambulizi yao na waasi wa AFC M23. Axe ya opérationnel yetu ya Lulenge yenye tunaweza omba wakuu viongozi wajikaze watusukumie hata unité FARDC ili tuchape kazi kama ilivyo kawaida pamoja na unité FARDC.
Bila shaka nimepata kabisa, na ukiangalia vizuri wanajeshi wa AFC M23 wapo pale Minembwe walikuwa kama vile wanazingirwa. Sasa mnafikiri mkiingia Minembwe Center watachukua njia gani ili kuweza kunusuru maisha yao?
Tunajua sie tukishaingia Minembwe hatuna problème na raia. Problème watu wako wanasema habari za mubaya o FARDC o wazalendo nini na nini. Si hatuna problème na waraia, waraia tu wawe kimya bila tatizo yoyote. Sisi hatufuati raia, sisi tunafata adui ule mwenye kuja kuvamia udongo wetu wa mababu zetu, ni yule aliyetoka Rwanda, na yule mwenye hata jiripoti kwetu sisi FARDC na wazalendo, ule tutamfuatilia kila mahali kwenye ataingia. Lakini tunawaambia kwamba ule yoyote anajua kama ni raia, hakuna problème, hatuna besoin na baraia, tuko na droit ya kubasécuriser kama ilivyo kawaida, hatuna problème nabo. Hapana vile wamwe wanasema oh, gouvernement ya fulani oh, ni wamwizi tatu haiko ile ndio objectif yetu. Objectif yetu ni kupigania haki zetu ambazo zenye tuko tunataka kuzinyang'anywa na wale wamwizi wa kutoka, na ndio wale wale tunaendelea kufuatilia ili tuwasage mpaka mwisho.
Kuna watu wanasema kwamba bado ndege za M23 kutoka Rwanda zimebeba kwenye uwanja wa ndege wa hapo. Hizi habari zikoje?
Ndio bwana mtangazaji, ile habari tulisikia vile, ila unayua nikisha kufasiria cartographie mzuri ya Minembwe na logisuma mfuo zetu ziko, kuna wale wenye hawawezi ona vyenye vinapita uwanjani. Ile habari nilisikia vile, mais sina confirmation kupitia ile habari. Sasa ki habari yenye niko nayo ni operation inaendelea kufanyika huku kwetu mu axe opérationnel ya Minembwe, Ndio nilitaka kukupasha mais vile vya ma ndege na vinginevyo vraiment siwezi vijua, nilivisikia par les on-dit, mais sina confirmation, bwana journaliste.
Asante sana. Lakini pia kwa kumalizia malizia, ningependa nijue kupita kwa M23 maeneo huko Kashasha, ni kama vile wanatafuta njia, mna mpango gani kuweza kuwapisha ama mtakabiliana nao mpaka mwisho?
Si mimi mwenye kuongea hapa, bwana journaliste, ni jinsi nilikwambia, Maître Karose o président national wa mouvement CPDC yenye kuongozwa na General Yeremia Kamugogo. Hii ni miaka 9 tukikadiriana na hao wa wanani wa bebero, hatuna oga, tuko imara kama ilivyo kawaida, tuko sûr que hadui hatapita na hana nguvu, tutamtafuna kama ilivyo kawaida. Maana huko ni mchezo wa ni jojo, mchezo wa meno. Kama unajua gisi wanatafunaka jojo, na ndio gisi kabisa adui anaendelea kutafuniwa hivi kama ilivyo kawaida. J'espère que unajua jojo, mchezo wa meno, na ndio vinaendelea huku. C'est seulement ombi yangu yenye mimi nalomba kwa jeshi letu la Kongo, mimi silombe faranga, sina besoin ya franga, c'est seulement que mimi nalomba, tunalomba unité ya FARDC, tupate renfort ya FARDC ili tuungane, ili tusakade Minembwe pour que vendredi tukunywe msululu msoko ya vendredi ya Kiziba pamoja na waibu na population ya Minembwe yote ikiwa pale.
Kwa kumalizia, hali ya raia kule maeneo ya Nabibwe, maeneo ya Lulenge kule ikoje? Kwa sababu ni takriban miaka 5 sasa au 6 hivi watu wanahangaika, wako kwenye majumba ambayo si salama sana kwao watu. Hali ya binadamu ikoje huko?
Bo, raia kule ilishakazoea, raia inatosheka na usalama ambayo yenye sie peke tunawapa, kwa sababu ikawa tulijitoa kwa ajili ya kudéfendre intégrité territoriale yetu, ni lazima tujue gisi ya kuprotéger population malgré que depuis que vita ilianza pitikana mu maeneo yetu hiyo yenye unataja hapo Mibunda na Viwe, Kashasha, Rugabano, Ibumba, Kukwe, bo donc Bikuba, mu mavillage za mingi za kule mu plateau, ijapokuwa hatuyapataka hata assistance ya gouvernement, watu kutanga hata visite na kutupatia pole par rapport yenye tuko tuna vivre emo, mais sie tuko tu déterminés, wa vijana walijitoa juu ya kudéfendre nchi bila tatizo yoyote ile. C'est seulement que kenye mi naomba tu gouvernement, bwana journaliste, na mi nairudilia, tunaomba tu renfort ya unité mu secteur ya Lulenge, kwa sababu hii Minembwe yenye uko nasikia Minembwe, Minembwe inapatikana kwenye sekta ya Lulenge, na ndio maana tunaomba FARDC yetu watusaidie wa renforcer unité FARDC, kwa sababu huku Lulenge kwenye tuko kuna wakamanda wengi wenye kuongoza operation kule. Tuko na kiongozi General Jeremia Medi Mugogo, tuko na General Queen Sierra, tuko na General Asani Mbakanyi, tuko na General bo bani ba mingi ba Delphin Kaleme kwa Mansto, tunasaidiana tukifanya kazi kwa ajili ya kulinda raia. Miaka 9 hii wa vijana wanitoa kwa ajili ya kudéfendre nchi na mali yetu yote.
Nilikuwa napenda upande message ama ujumbe wa mwisho kwa vijana wote wanaokupata kwa sasa kupitia vyombo vya habari.
Ndiyo message yangu yenye mimi napashwa sema comme sensibilisation yenye mimi napashwa sema ni kusema kama wa vijana wajikaze waintégrer armée yetu juu ya kudéfendre nchi. Huku tuko déterminés mu plateau, hatutaki blague, c'est seulement que il faut tuwe na vision fulani juu ya kudéfendre patrie yetu, mais tusiwe watu wa kutesa raia, kwa sababu sisi tulichukua maarmes juu ya kuprotéger raia na mali yake yote pia na udongo wetu. Lakini kuna wazalendo wale wamoja wenye walishikilia silaha juu ya kutafuta maintérêts personnel na ile kutaka kusumbua raia, lakini tunawaambia kwamba sisi haiko njo objectif yetu kushikilia silaha. Na neno yangu la mwisho ni kusema kwamba raia ya Kongo yote tutegemee, tuna uhakika ya kwamba kila eneo yote yenye kuwa amo adui tutailibérer, kwa sababu ni kawaida yetu sisi, haturudi nyuma kama ilivyo kawaida.
Bila shaka tunakushukuru kwa muda wako kiongozi, na wakati mwingine ambapo tutawahitaji bila shaka mtakuwa tayari kutupokea.
Asante bwana journaliste. Oh, ni vizuri sana, ni vizuri sana kwa sababu tuko tunajiandaa juu ya kutafuta njia za connexion pour que tuwe tunawasiliana na nyinyi, kwa sababu huku kwetu kwenye tuko mara na mara kwa kunapita vita ya mingi sana, ila juu ya kutokuwafata na kupasha habari fulani, na ndio maana wavijana wangali wanabakia nyuma sana kwenye tuko sababu de communication, ila wa vijana wako déterminés wote huku. Pia le chef de l'État, le garant de la nation, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, comme le vrai muzalendo, on est derrière Fatshi Béton, on est bien, vraiment bien organisé kwa kumsoutenir Fatshi Béton en tant que grand muzalendo wa nchi yetu ya Kongo. Merci sana bwana journaliste.
Naam, endelea kubaki na Kwetu News 24 msikilizaji, ili uweze kuendelea kupata kile ambacho kitakachojiri huko Minembwe. Mimi sina la ziada kufikia hapo. Nikushukuru kwa kuweza kuambatana nasi mwanzo hadi tamati. Hadi wakati mwingine, kwa heri.